Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Mwanga huo. Nipashe limeandika kigogo Chadema anasema nilitekwa na nikateswa na nimezindukia hospitalini.
Na bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamama huyo anaitwa katibu mwenezi wa baraza la wanawake Chadema Bawacha Taifa, Aisha Machano.
Nani? Machano.
Alitekwa, akateswa,
Akateswa.
Ndio.
akaenda kuzindukia hospitalini.
Machano.
Mwalimu wangu mkuu wa shule ya msingi Karume alikuwa anaitwa Machano.
Machano huyo. Karume wakati huo. Machano.
Hii Zanzibar hiyo.
Sasa sina hakika huyu
Ukisikia Machano Machano ujue ni upande wa pili.
Oh, je, Zanzibar hiyo. Yaani haigeuki hiyo.
Machano
Huko hamna machano huko.
huku sio Machano sana. Machano ni
Basi
Hiyo moja kwa moja hiyo.
ng'ambo ya pili ya bahari.
Ni kama ukisikia Masawe unajua
tunaona haya
Ukisikia Masawe unajua hii
lazima.
KLM.
Lakini ukisikia Machano, Machano, Machano.
bwana we. Machano. Ukisikia Mwambenja unajua hii ni
Ah, unajua hiyo.
Unajua
Mbeya.
Mbeya hiyo.
Mwakalinga, Mwakatobe.
Mwakali Mwakatobe
Uulizi.
Sasa
Machano.
ukisikia Shemzigwa
hapa
Shemzigwa.
unajua.
kwa kina Sara dada
Tukae na Machano sasa.
Tukae na Machano sasa.
ndio nilikuwa nataka nirudi.
Sasa kigogo huyu wa Chadema Bawacha Aisha Machano, yeye anasema anadaiwa kutekwa, kupigwa kisha kutupwa katika pori.
Ndio. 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 Ndio.
Na ameeleza tukio hilo lililofanyika hadi kujikuta akiwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Dar es Salaam.
Ndio.
Yaani anazinduka pale Mwananyamala ndio yuko pale wodini.
Anazinduka hivi, anajikuta yuko wodini. Yaani kutoka nani
Kutoka alipochukuliwa kituo cha mabasi, kituo cha basi kule Kibiti kule.
Wewe story Machano kumbe hujifuatilia.
Kumbe hujaifuatilia, yeye alichukuliwa kituo cha basi
fuatilia Kibiti.
Wenyewe wanakuambia aliokotwa kituo cha basi.
Kibiti, yani aliokotwa pale, alipatwa na baa hilo akiwa wilayani Kibiti, akitekeleza majukumu yeye ya kichama. Sasa wewe jiulize, kutoka Kibiti wewe mpaka Mwananyamala
Mpaka Mwananyamala.
Kilomita ngapi?
hospitali kilomita ngapi?
Ah, mbali, mbali, mbali.
Wewe mchezo ni wewe.
Mbali.
Machano.
Unajua wewe mzee wa matungo usicheke mambo haya mazito.
Wewe Machano umemwona huku mikono huku.
Machano umemwona? Muona video yake Machano?
Machano.
Sio mchezo.
Machano amepitia mengi.
Lakini Machano Kibiti.
Na angalia hiyo distance ya kutoka Kibiti mpaka Mwananyamala.
Kwanza unaiangalia hiyo.
Hiyo distance Kibiti mpaka Mwananyamala
Mwananyamala ndio
Yani
parefu.
Ah, sasa Machano hakumbuki hiyo distance.
mimi kidogo.
akumbuki, yeye kaja kukumbukia yuko
Machano.
Yuko tayari.
hospitali Mwananyamala.
Yani hapa katikati Machano kuna matukio kayapitia kwa mujibu wa hili
Mengi.
Kwa hiyo gazeti ndio.
gazeti, kwa sababu kuzinduka manake ulizimia.
Gazeti.
Ndio hukuwa unajitambua
Sasa kwa mujibu wa gazeti inasemekana kama Machano kaja kuzindukia
Ndio.
hospitali.
Mwananyamala. Kwa hiyo sina hakika kama limeandika
Na yeye anasema wakati ule anavuka tu barabara
Machano.
alipookotewa.
pale Kibiti kwenda upande wa pili ili akachukue bodaboda.
Machano.
Sasa lilikuja gari Land Cruiser ambalo namba zake zinaanza na PT, kisha wakashuka wanaume sita. Wewe ukiona namba tu zimeanza na PT, shughuli unajua hapa.
Shughuli imeisha hiyo. Maki ya polisi Tanzania.
Yaani yeye mwenyewe Machano ndo anasema.
Sasa Machano yeye alisoma namba gani?
Anasema namba zake hiyo gari Land Cruiser. Yeye alisoma namba, yaani akili ya kusoma namba aliipata.
Sasa anavuka barabara.
Sasa anavuka barabara, anaangalia gari PT
Si unaangalia gari, anaona PT Cruiser.
Machano.
Cruiser.
Mtu sita zikashuka.
Mtu sita zikashuka. Mmoja akaja akanigusa bega.
Vijibaba.
Machano, upo?
Machano.
Ujambo Machano?
Akaitika.
Akaitika Machano. Ile kuitika tu akaniambia upo chini ya ulinzi.
Akosa. Wala. Aya Machano.
Sisi polisi.
Basi.
Machano.
Bwana sasa Machano akamwambia naomba kitambulisho.
Machano. Hawakwenda kimya kimya. Ah, Machano PT ile pale uone.
Unataka kitambulisho? Akawa mkali kweli kweli.
Machano.
Wenzake wakaniambia ingia
Machano.
Utaratibu.
kwenye gari haraka, tunataka tuondoke, kuna mwanamke.
PT Machano.
Ingia kwenye gari.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Machano, unajua
Kulikuwa na afande wa kike lakini hapo.
Ndio, ndio anasema sasa kulikuwa na wenzako wakaniambia ingia kwenye gari haraka, tunataka tuondoke.
Machano akaja utii bila shuruti.
kwa hiyo kama namuelewa Machano kwa mujibu wa
Wakati namwangalia yule mwanamke nikagundua kule yule ni yule niliyepanda naye gari na nikashuka naye. Kumbe anasema alipanda na mwanamke gari ile. Kumbe yule mwanamke alikuwa yuko naye.
Sasa kazi kishushushu hizo. Sio kazi za polisi.
Machano hizo ni kazi za kishushushu.
Usistuke.
Chumvi bwana,
Ndio utaratibu
Usitoke.
hata movie kwa
huo.
Hata movie uangaliaje wewe
kuangalia.
Machano huo ni utaratibu huo.
Machano?
Eti Machano.
Nakula na wewe.
Machano anakwambia alikwenda akala mkongoto huko. Kala mkongoto.
Kwa mbona sura yako imeishia nusu?
Si ndo nakupa kwa sababu nishaipitia. Alikula mkongoto sio wa kitoto.
Machano.
Machano.
Sasa
Unaambiwa afu wale watu wakamrekodi.
amejitoa sababu yeye Machano hapa.
Wakamrekodi.
Kumrekodi pale nimefuatilia.
Alafu wakamwachia. Yaani bila
Wamemrekodi yeye ni mtupu.
tupu.
Alafu wakati picha linaendelea akaambia wewe nani, akamwambia uchome hebu tuambie nani aliwaamrisha nyie mchome zile kanga.
Kanga.
Zile kanga zile.
Mimi ndio maana niko nauliza.
Ukauliza sasa
Sababu
Sababu Machano na yani nimemuunganisha Machano na PT.
sababu ni nini? Ni nini Machano?
Hivi kuchoma jasa nyinyi kidogo wenzangu mmepita pita maeneo mengi.
Wapi?
Kuchoma bwana Chumvi.
Maeneo gani? Sisi maeneo gani? Hapa tumepita kwenye studio nyingi za hii kazi.
Wewe uliza mzee. Hii kweli, kweli.
Uliza sasa.
Kuchoma nguo yangu ambayo wewe Chumvi ulinipa, kwa mujibu wa sheria za nchi kuna kipengele kidogo ambacho kinaniweka matatani.
Kwa mfano mimi nina t-shirt zangu, mimi binafsi na t-shirt zangu nimewapa vijana wanafanyia mazoezi.
nguo ambayo umepewa.
Kijana akichoma ni fresh, si yake ni
Fresh tu.
Zina picha yako.
shampa. Na picha yangu. Na picha yangu kabisa. Kijana akichoma.
Labda tatizo inakuwa picha ile ndo.
Na picha hata
Wewe si rafiki zako wana sheria hebu nani?
wewe.
Simu.
Sasa Machano kilichomsibu ndio hicho. Zile kanga walipewa zawadi Bawacha.
Mtu nani wewe? Nani?
Zina picha ya Mheshimiwa Rais.
Si ndio una rafiki yako mwanasheria kwamba mimi nikipewa kanga
Hiyo swali zuri hilo.
Swali zuri.
ambayo labda ina picha ya ama t-shirt ina picha, kwa sababu tunaenda kwa uchaguzi na pewa t-shirt.
Kuna kosa gani kufanya hivyo? Ni kweli.
Zina picha ya Mheshimiwa Rais, zina picha za wabunge na nini na nini.
Ndio.
Kuchoma ile ni kosa kisheria. Nauliza swali.
Ni swali zuri sana.
Swali zuri. Ngoja wanasheria watatusaidia.
Yaani mno.
Wanasheria kama wanatusikia watatusaidia.
Yaani swali zuri sana Zembwela.
Swali lako wewe ni zuri. Lakini kwa sababu wanasheria wanatusikiliza watatusaidia.
Maana kuna vitu tunajua ukichoma ni kosa. Choma katiba,
Hela,
Choma picha ya Mheshimiwa Rais.
choma hela, picha ya rais.
vitabu vya kiimani.
Sasa inawezekana ile picha ya rais ni picha ya rais.
Popote itakapokuwepo.
Hizo ni uwezekano tumesema sasa.
Yaani kwa mwanasheria
Ndio maana tunaomba wanasheria watusaidie.
Atusaidie tuweze kujua kosa
atusaidie.
Usikute
la Machano lina mashiko kisheria.
Ni hapo chacha.
alafu.